Maradhi yasiyo ya kuambukizwa ndio mengi zaidi katika kati ya wakazi wa Tetu katika kaunti ya Nyeri. Haya yamejitokeza katika kambi ya matibabu iliyoandaliwa na mbunge wa eneo hilo Geoffrey Wandeto kwa ushirikiano na mashirika mbalimbali yakiwemo shirika la utangazaji la Royal Media Services. Watu zaidi ya 4,000 wakipata matibabu katika kambi hii na kupewa dawa bila malipo. Kadhalika, wakazi pia walipata ushauri wa sheria bila malipo katika kambi hiyo. Aidha, mbunge huyo amesema kuwa dawa nyingi zitakazobaki baada ya kambi hiyo zitafikishwa katika vituo vya afya.
A parallel legal aid camp to basically support our people with legal issues, land issues, gender-based violence, issues around inheritance and children. And by the end of the day, we are hoping to have seen roughly about 5,000 people. Some of the issues that are coming up very, very frequently, and it was expected, are non-communicable diseases. You know, in this part of Kenya, the most prevalent issues are around diabetes, high blood pressure, and even cancers. And as much as